Mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Matarajio yalikuwa huenda Coast kama walivyosema kwamba wao hawajaja kwa ajili ya kumtetea mtu, lakini wanacheza kama wao. Tulitarajia huenda ungekuwa mchezo mgumu sana kwa Yanga, lakini imekuwa tofauti na wengi ambavyo tulidhani. Hata mimi nilidhani huenda ungekuwa mchezo mgumu sana kwa Yanga leo.
Of course mechi ilikuwa ni nzuri, lakini kwanza kabisa nitoe pongezi kwa mchezaji Allan Okello, goli 2 assist 1. Ni mchezaji wa level ya juu. Kwanza kabisa namuomba avue kinyago chake yeye, yule ni Lamine Yamal mtupu kabisa. Yote kwa yote nikianza kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kupata matokeo ya leo. Kila mtu kama ulivyoongea kwamba ulizania mechi ya leo itakuwa ni tough zaidi, lakini plani ya Mabati amekuja na plani nzuri sana ambayo hata mimi mwenyewe pia amenisurprise kwa sababu jinsi ambavyo Yanga alivyokuwa wanakwenda kuwa-attack, wanakwenda kuwakabia juu Coastal Union walisababisha wenyewe kutengeneza makosa ya hapa na pale. Kwa hiyo yote kwa yote Dar es Salaam Young Africans kwenye mechi ya leo wanakwenda kupata alama 3 na magoli 3.
Tuanze kwenye eneo la kiwanja. Kocha wa Coast unadhani sehemu gani ambapo amefeli?
Wala hajafeli, ila amekutana na timu ambayo imemzidi daraja. Kwanza kabisa kuna mtu pale anaitwa Manyasi. Manyasi leo alikichafua sana. Mabadi alijua hilo, na ndio maana ulivyoona alivyoumia Shahani hakutaka kuingiza tena mtu ambaye anaenda kwenye engo la kutaka kushambulia. Alimuingiza Damaro ashuke chini akamsogeza juu Duke Abuya. Maana yake ni kwamba alikuwa anataka kwenda kuikamata mechi kabisa, sababu Manyasi leo alikuwa amewazidi viungo wa Yanga. Obvious ukiangalia mechi dakika za kwanza mpaka anapatikana lile goli. Kiufundi naam.
Mwenyekiti huyu hapa, mwenyekiti huyu hapa.
Pole bwana ndugu yangu.
Bwana mwenyekiti huyu hapa.
Habari zako unazipata kwa mbaya, kijumbe wangu uliupata eh? Hujapata? Basi takufikishia mwenyewe inshallah. Pole bwana.
Bwana mwenyekiti vipi lakini?
Safi bwana.
Sawa, tuendelee bwana mwenyekiti.
Ukimwangalia Damaro jinsi alivyoingia, alikwenda kuangalia kuingiza namba 6 at least Duke Abuya kwenda kuipushi timu. Yote kwa yote ni lazima twende tukampongeze Maabadi kunifanyia rotation kumuingiza mwanangu.
Kwanza malizia kicheko chako hicho, Ally Kamwe ulikuwa unazungumza naye.
Ally Kamwe ni mtu wa watu. Ally Kamwe. Ally Kamwe ni meneja habari ambaye kwangu mimi ni the best katika kwenye eneo la habari ndani ya uongozi wa Yanga.
Kwanza unapata kigugumizi, kwa nini hajataka kukupita?
Inaonekana mimi ni mtu wa mpira na yeye amesogea kujaribu kuja kunisupport kama mtu wa mpira. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi ni shabiki wa Simba, yeye ni meneja habari wa Dar es Salaam Young Africans, lakini amevutiwa labda kwa sababu mimi huwa nikiongea mpira na nyooka, huwa naongea fact ya mpira. Kwa hiyo hii inamvutia shabiki wa Simba anayependa mpira na pia inamvutia shabiki wa Yanga ambaye anapenda mpira. Kwa hiyo pia huyu ni mtu wa mpira. Kwa hiyo hiki ninachokiongea na maana kwamba anajua huyu ni mtu wa mpira. Mimi najua hilo.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kusikiliza uchambuzi wa mpira, msikilize sana.
Bila shida ukihitaji kupata mpira, yani uchambuzi ulionyooka ambao hauna makando kando, mimi ukifanya vizuri kwangu nitakusifia. Ukiwa na makando kando, mimi bwana wewe nitakuongelea yale makando kando yako katika kile kitu ambacho unawapa watu. Kwa hiyo mimi nipo hivyo. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanaona kama mimi mamluki, lakini mimi huwa naongelea mpira.
Watu wanakuona kama mamluki.
Of course, kwa sababu nikiamua kukuchambulia mpira wa leo nitakuelezea yani weakness za Yanga, nitakuelezea weakness za Coastal Union, nitakuelezea eneo ambalo la Yanga wamewin na kuweza kupata matokeo. Na wewe kweli ukikaa chini ukienda kufanyia masahihisho mpira jinsi ulivyochezwa utakuta yap, ni kweli bwana Sam Simba at least kwamba na mimi pia nitakuwa na mapungufu yangu, lakini kuna maeneo ambayo nitakuofa utafurahi katika yale ambayo nakuelezea.
Haya, twende uchambue. Coast walikuwa wagumu mpaka Yanga, Allan Okello anakuja kuifungua ngome na anafunga goli la kwanza. Ugumu wao hasa kwenye kuwasumbua Yanga ulikuwa eneo lipi?
Yanga kwanza walijua kabisa kwamba hawa watu watakaa nyuma ya mpira, lakini Coastal Union walikuja na plani yao ya kustukiza, lakini unakuja kumkuta Allan Okello, angalia engo la kwenda kufunga lile goli. Kwanza pasi alikuja kuipiga ilikuwa namba 6 yule. Alipiga pasi baada, yani Yanga aliyokuwa na press Coast. Unapokwenda kumpress opponent ni lazima atafanya makosa ya kujirudia. Kwa hiyo yale makosa ya kupiga pasi isiyokuwa na macho akaenda kumpa Prince Dube, Prince Dube anakwenda kumpa Allan Okello, Allan Okello kwenye engo ya mguu wa kulia anaenda kufunga na mguu wa kushoto. Ni kwangu mimi ni pongezi kubwa sana kwa Allan Okello. Ni mchezaji ambaye ana consistency nzuri, na ndio maana kwenye mechi ya juzi wanacheza na KMC nikaomba management ya Yanga, kama Allan Okello ana miaka 2 ndani ya mkataba wake, haraka sana management ya Yanga naomba wamuongezee mkataba kwa sababu ile ni pesa. Age ya Allan Okello ukiangalia ni mchezaji ambaye anaweza kucheza Yanga hata miaka 6 ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo watakapotengeneza mkataba mzuri, mimi naamini anaweza pia Akavutiwa na vilabu vingine. Sasa hivi mpira ni pesa, wakauza wakiwa wanajua bado na mkataba naye mkubwa. Ili ni ombi ndani ya management ya Dar es Salaam Young Africans.
Akaja akafunga goli la pili yeye huyo huyo.
Of course sio goli la pili tu, na akatoa assist. Kwa ukiangalia mechi ameimaliza yeye.
Okello amefunga magoli mawili na assist.
Na amefunga goli na assist. Ina maana
Twende taratibu. Twende taratibu. Baada ya kufunga goli la pili, goli la tatu ametoa yeye assist.
Naam.
Sasa chambua.
Yaani amehusika kwenye magoli mawili na ametoa assist.
Maana kahusika kwenye magoli yote matatu.
Maana yake kwenye huu mchezo yeye ndio top. Na ndio maana amekuwa man of the match. Sio mechi hii, hata mechi ya jana waliocheza na KMC juzi, yeye amekuwa man of the match kwa sababu ndo alikwenda kuamua mechi. Kwa hiyo angalia goli la pili anavyolifunga. Amelifunga kwenye mazingira yale yale aliyofunga na KMC. Oli Olu ni lazima kwangu mimi nimpe support, nimpe pongezi, ni mchezaji ambaye sasa hivi ndo mchezaji ambaye anaibeba Dar es Salaam Young Africans kwenye mabega yake, kwenye zile moment. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Yanga, hiki ninachokiongea ni maoni yangu, ni mawazo yangu, inawezekana wakaenda kukifanyia kazi.
Haya, twende taratibu. Gap la point linasomaje pale juu kwenye msimamo sasa hivi?
Sasa hivi Yanga na 54, Simba na 46.
Point 8.
Naam, point 8 ziko juu. Kwa hiyo ina maana kesho tunacheza sisi na Prison hapa KMC. Naamini Simba ni kubwa. Simba ni club kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao wanaweza kwenda kuamua mechi. Naamini kabisa kwamba tunaweza tukafanya vizuri tukabaki na gap hilo la point 5.
Ukija kuziangalia mbio za ubingwa sasa.
Mbio za ubingwa kwangu mimi kama Sam Simba, nimeshaona kabisa kwamba kwangu mimi tujipange kwa msimu ujao, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans akiwa anahitaji ubingwa, akiwa ameshamaliza mechi zake ambazo wewe unajua hizi ni ngumu.
Pacome, profesa anapita. Profesa Pacome.
Mimi naamini tayari itakuwa ni mechi ambazo keshamaliza. Mimi niamini tu kwa mimi, au ni maoni yangu, Sam Simba, Yanga nimewapa 80%
mpaka sasa hivi kwenye mbio za ubingwa.
bila shida Kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu tayari kuna kila kitu, kwa sababu kama mimi mpinzani wangu opponent ambaye mimi ndo nahisi kwamba yeye ndo mtu wa kwenda kumnyang'anya ubingwa, wa kuweza kufanya kila kitu, nimeshindwa kumfunga. Blaza, Tanzania hii ukitaka kuwa bingwa mfunge Yanga.
Ukitaka kuwa bingwa?
Ukitaka kuwa bingwa Tanzania hii mfunge Yanga. Angalia Muungano, tumemfunga nani kuweza kuwa machampion brother? Tumemfunga Yanga kuwa sisi tukawa champion. Kwa hiyo mimi naamini ili uweze kuwa bingwa ni lazima uweze kumfunga
Kapteni huyo Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Sawa Sam, tuendelee.
Naamini kabisa kwamba unapotaka kumfunga Yanga, ukiweza kumfunga Yanga bila shida wewe umeshakuwa bingwa wa nchi, kwa sababu angalia sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ana utofauti wa alama 8, japo anaongoza mechi moja. Yanga ana idadi nyingi ya magoli. Yanga ndio defense line ambayo ime concede goli chache, si ndivyo? Ina viungo bora. Sasa wewe ina maana nani atakayemfunga mpaka kengele ili tuweze kusema kwamba sasa aende akadondoshe hizo alama 8, kwa sababu tayari ni alama 8, naongea hivyo na alama 8 kwa sababu bado tuna kipolo cha mchezo mmoja. Ina maana kesho tushinde ndio tubakize gap la alama 5, ambazo 5 ndio tupo level michezo. Ni nani sasa Simba atakayemtuma kwenda kufunga mpaka kengele? Ukishaanza kucheza calculation zako zikiwa nje ya pitch tayari umefeli brother.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwenye mbio za ubingwa umejitoa.
Mimi hapa kama Sam Simba, mawazo yangu nilishawahi kuongea mapema, light ningebaki na kikosi changu kile kile cha 24 25 cha Fadlu Davids, mimi leo hii ningekuwa naongea habari nyingine brother.
Kikosi cha wachezaji wapi ambao hawapo kwa sasa?
Yaani ninapoiongelea mtu kama Ateba, namuongelea Mukwala, namuongelea mtu kama Aua, si ndivyo? Namuongelea mtu kama labda Che Fondoh Malone, si ndivyo? Kibu Dennis, si ndivyo? Wakina Elie Mpanzu ndo walikuwa wanaingia, wamekuja kukamata timu, si ndivyo? Shabalala. Unapotoa mchezaji inatakiwa ufanye pressing ya kuingiza mchezaji mwingine. Kile kwangu mimi ndio kilikuwa kikosi bora. Hiki sina uhakika na hichi kikosi kabisa blaza. Sina huo wa kujisema kwamba nakaa kifua mbele najitutumua kwamba mimi sasa hivi mchezaji mmoja tu baba, Ino Luemba yule, mimi bonge la mchezaji, kwa sababu ukimwangalia attempt zake nini, jinsi anavyochukua mpira, skills anavyoondoka, kwanza mali yake hapa haitoki. Luemba Ino anaficha mali, si ndivyo? Lakini mchezaji kama mtu kama Libasi Guy kwangu mimi bado simuelewi, kwa sababu ana moment ambazo zinakuwa sio nzuri mwisho wa mpira wake.
Ndivyo? Muda mwingi anakuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na mpira mwingi alafu hana faida yoyote kwenye timu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi, ni maoni yangu, ni mchezaji ambaye anakaa na mpira zaidi ya sekunde 5, wakati huo timu inakwenda kutembea kwenda kufanya maamuzi. Si ndivyo? Kwa hiyo kikubwa mimi naomba mtu aniheshimu mawazo yangu mimi ambayo naongea. Simba ile ya Fadlu Davids, kama light Mungu angejalia kile kikosi kingebaki kwa msimu huu, sasa hivi blaza tungekuwa tunaongea habari nyingine.
Sawa, nataka tumalizie hapa na kikosi chako bora cha msimu mpaka sasa, kwa sababu mechi zilizosalia ni chache. Kwa kinachoundwa na wachezaji wote kutoka ligi kuu. Vilabu vyote na maliza.
Of course mpaka sasa hivi
Tuanze na golini.
Golini ni Djigui Diarra kwa sababu leo na clean sheet yake ya 12 leo. Siwezi kumwacha fullback ya kushoto Yao Kouassi, ya kulia Yao Kouassi, ya kushoto naweza nikaondoka na Msindo.
Pascal Msindo.
Ya namba 5 ni Rushine De Reuck. Nakuja kumchukua mtu kama Baka. Ndivyo. Namba 6 Duke Abuya. Namba 6 Duke Abuya. Namba 6 namweka Yusuf Kagoma na juu namweka Duke Abuya. Winga ya kushoto huku anacheza Pacome.
Unapata wakati mgumu.
Wakati mgumu kwa sababu bado kikosi nafanyia analysis vizuri, lakini naamini kwa katikati striker Prince Dube, namba 10 anacheza Faisal Salum, namba 7 huko anacheza Idi Suleiman Nado. Naamini kama nitakuwa kuna sehemu nitakuwa nimekosea, wadau wanaweza kunirekebisha, lakini kwangu mimi nakiona hicho kwangu ndo kikosi bora sana kwa msimu huu.
Na kocha bora kwako wa msimu ambaye utamuweka kwenye kikosi chako?
Kwa msimu huu bado, kwa sababu nahitaji kujua, kwa sababu kuna baadhi ya makocha wameingia na kutoka. Ukimwangalia kocha Steve Barker ameingia juzi. Mtu kama sasa hivi Mabena ameingia, amekabidhiwa timu juzi. Kwa hiyo mimi bado sijasema kwamba ni upi kocha bora ambaye amefanya vizuri. Kwa hiyo tutafanya analysis nzuri ndio kuweza kuwapa majibu wadau wa TV yako ili waweze kushiba na kile ambacho mimi nakiona.
Hata Pedro alikuwepo lakini.
Pedro ametia toka. Kwa hiyo ina maana hawezi kuwa katika kinyang'anyiro cha kocha bora. Amebaki na mechi kama 10. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni kocha bora. Kuna mambo mengi katikati anaweza kaja kaibuka. Kwa hiyo ni lazima kwanza tumweke pending kuweza kufanya haya ambayo nani atakaye kwenda kumalizia na akafanya vizuri zaidi. Asante sana brother.